Wananchi wa Manispaa ya Songea wametakiwa kushiriki zoezi la unywaji wa kinga tiba ya magonjwa ya usubi na minyoo kwani dawa hizo hazina madhara yoyote. Wito huo umetolewa na Katibu Tawala wa Wilaya ya Songea, Mtela Mwampamba, wakati wa uzinduzi wa unywaji wa dawa hizo katika Manispaa ya Songea.
Ya tumbo pamoja na usubi inakuwa ikiwapata sana wananchi ambao tunakuwa tuko kipato cha chini au kipato kidogo. Kwa hiyo unapopata ugonjwa wa aina hiyo na bado una kipato kidogo, kwa hiyo unaweza ukaathiri uchumi wako kutoka uchumi wa chini kuendelea kuwa chini chini zaidi. Kwa hiyo ninaomba sana ndugu zangu wa Tanzania na Wanasongea kiujumla kwamba ndugu zangu hawa watakaokuwa wanatoa huduma katika kaya zetu na nyumba zetu, tuwape ushirikiano. Tuwape ushirikiano kwa sababu kinga tiba hizi zinazogawiwa ni kinga tiba ambazo zina ubora ambao umethibitishwa kabisa na wizara yetu ya afya. Kwa hiyo hakuna imani yoyote potofu ambayo inatakiwa muingie nayo wananchi kwamba inawezekana kutakuwa kuna madhara baada ya kupata kinga tiba hii. Kinga tiba hizi ni ambazo zina ubora na serikali imethibitisha. Kwa naomba tujitokeze na tuachane na imani potofu kwamba labda kutakuwa kuna kitu chochote ambacho kitatokea baada ya kupata kinga tiba hii. Kwa ndugu zangu Wanasongea, naomba tujitokeze, na kwa sababu tumeamua kinga hizi, kinga tiba za minyoo ya tumbo pamoja na usubi kugawiwa katika nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo naomba sana katika viongozi wetu wa jamii, viongozi wetu katika ngazi za mitaa waweze kuhamasisha wananchi, watu wajitokeze tuweze kupata hizi dawa na tujue kabisa katika kinga tiba hizi zinagawiwa bure. Nadhani daktari zinagawiwa bure.
Ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavipa kipaumbele magonjwa haya. Zamani tunasema ilikuwa hayapewi kipaumbele, kwa sasa magonjwa haya yanapewa kipaumbele. Ndio maana tunasema yaliyokuwa hayapewi kipaumbele, lakini kwa sasa yanapewa kipaumbele. Ndio maana mpaka sasa tumekutana hapa ili tuweze kutoa elimu hiyo na watu waweze kujitokeza. Kwa hiyo naamini na nashawishi ndugu zangu wana Ruvuma, Wanasongea, tujitokeze kwa wingi ili zoezi letu ili kwa siku 5 hizi tuweze kulikamilisha kiufasaha zaidi na kiusahihi wake. Rai yangu kwa wazazi na walezi ni kwamba kinga tiba hizi ni kinga salama zilizothibitishwa kabisa na Wizara ya Afya. Kwa hiyo ni kinga salama. Ninaomba watoto wenu waweze kupata kinga hizo. Ni kinga ambazo zimethibitishwa vizuri na Wizara ya Afya. Kwa hiyo ni salama, hazina madhara yoyote. Kwa hiyo ninaomba sana ndugu zangu wa Tanzania, Wanasongea, tuweze kujitokeza na wala tusiweze kupotosha zoezi hili.
Kwa upande wake, mratibu wa magonjwa ambayo yalikuwa hayapewi kipaumbele katika halmashauri ya Manispaa ya Songea, Dr. Blaud Komba alikuwa na haya ya kusema.
Tunakwenda kuzindua shughuli yetu ya umezeshaji wa dawa za usubi, lakini vile vile dawa za minyoo ya tumbo kwenye manispaa yetu ya Songea. Na hivi zoezi letu limeanza siku hii ya leo na imekuwa ndio siku njema kuzindua rasmi zoezi hili. Na zoezi hili linakwenda kuzinduliwa na Mheshimiwa Katibu Tawala wa halmashauri wilaya yetu ya Songea. Lakini kabla hatujafanya uzinduzi huo, nitaomba niwape taarifa fupi kuhusiana na magonjwa yaliyokuwa yapewe kipaumbele manispaa ya Songea leo tarehe 17 mwezi Agosti 2024. Ndugu mgeni rasmi, halmashauri ya manispaa ya Songea ni miongoni mwa halmashauri 8 za mkoa wetu wa Ruvuma unaotekeleza zoezi la kudhibiti na kutokomeza magonjwa yaliyokuwa yapewi kipaumbele chini ya Wizara ya Afya, TAMISEMI, kwa kushirikiana na mdau wetu anaitwa RTI. Ndugu mgeni rasmi na waandishi wa habari, magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele ni magonjwa ambayo yamo ndani ya jamii zetu, hasa jamii masikini, lakini jamii yenyewe na hata wakati mwingine wataalamu husika na viongozi hawayapi umuhimu kulingana na madhara yanayojitokeza kwenye jamii yetu. Ndugu mgeni rasmi na waandishi wa habari, miongoni mwa magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele ambayo yanadhibitiwa na kutokomezwa kitaifa Ni pamoja na usubi, tuna matende na mabusha, lakini tuna trakoma kwa maana ya vikope, kichocho na minyoo ya tumbo. Magonjwa hayo ndio yanayodhibitiwa kitaifa. Lakini kwa mkoa wetu wa Ruvuma, magonjwa ambayo tunayatokomeza sasa hivi ni usubi, minyoo ya tumbo na kichocho. Kwa mwaka 2024, Halmashauri ya Manispaa ya Songea chini ya mpango wa kudhibiti na kutokomeza magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele kwa kushirikiana na mdau wa maendeleo RTI, tumekwenda kutekeleza zoezi la kutoa elimu kwa jamii na kumezesha kinga tiba za ugonjwa wa usubi kwa jamii yote ya manispaa yetu ya Songea kuanzia miaka 5 na kuendelea. Sambamba na hilo, pia tutamezesha kinga tiba ya minyoo ya tumbo kwa watoto wa miaka 5 mpaka 14. Zoezi letu linaanza leo tarehe 17, tunategemea kuisha tarehe 21. Tukumbuke kuwa zoezi hili ni la kutoa kinga tiba ni la kitaifa na kila mwaka huwa linafanyika. Ndugu mgeni rasmi na waandishi wa habari, Halmashauri ya Manispaa ya Songea tayari tumeshatoa elimu ya mafunzo kuhusiana na magonjwa yaliyokuwa yapewe kipaumbele kwa makundi tofauti tofauti, wakiwemo wahudumu wa afya mstari wa mbele wameshapata hayo mafunzo, lakini wahudumu wa afya ngazi ya jamii nao tumewapa mafunzo. Vile vile viongozi wa mitaa yetu yote 95 ya Manispaa ya Songea, kwa maana ya wenyeviti wa mitaa, wao nao wamepata mafunzo hayo. Na hivyo wahudumu hao waliopata mafunzo maalum, wao ndio itakuwa kazi yao ngazi ya jamii, wao ndio itakuwa kazi yao sasa kupita nyumba kwa nyumba, kaya kwa kaya, kwa ajili ya kunywesha hizo dawa za usubi na minyoo ya tumbo kwenye jamii yetu ya Manispaa ya Songea. Miongoni mwa dalili ambazo zinaweza kujitokeza kwenye ugonjwa wa usubi ni pamoja na ngozi kuwasha sana, lakini vile vile ngozi kuwa na ukurutu usiotibika, ngozi kuchakaa mithili ya kenge au mamba, lakini vile vile kuna dalili nyingine ya ngozi kuwa na mabaka mabaka mithili ya mtu aliyeungua moto na kama ngozi ya chui. Lakini vile vile kuna madhara ambayo tunategemea yanaweza kujitokeza kwa mtu ambaye ana huu ugonjwa wa usubi, ni pamoja na ngozi kuharibika, kutokuona vizuri na hatimaye mtu anaweza kupata upofu kama anakuwa na huo ugonjwa kwa muda mrefu. Lakini vile vile kushindwa kufanya kazi na hivi kuwa tegemezi. Na hivi kama mtu anakuwa tegemezi, maana yake tunategemea huu umaskini kwenye hiyo kaya au kwenye hiyo jamii unaweza kujitokeza. Lakini tunapozungumza juu ya minyoo ya tumbo, inawezekana kusababisha mtu kuwa na udhaifu wa muda wote, kuishiwa damu mwilini, utumbo kujifunga. Inawezekana kumfanya mtoto kuwa na mahudhurio na maendeleo hafifu akiwa shuleni. Haya yanaweza kuwa ni madhara ya minyoo ya tumbo kwa watoto wetu. Ndugu mgeni rasmi na waandishi wa habari, Halmashauri ya Manispaa ya Songea tumejipanga kuendelea kutoa elimu ya magonjwa yaliyokuwa yapewe kipaumbele kwa jamii yote ya manispaa. Vile vile kuhakikisha wananchi wanazingatia usafi wa miili yao na mazingira yao yanayowazunguka, pamoja na kuzingatia matumizi sahihi ya choo. Lakini pia tunawashauri watu wote kutibiwa haraka mara baada ya kuona dalili au kugundua ana ugonjwa huu wa usubi au minyoo ya tumbo. Mwisho, nichukue nafasi hii kutoa ushirikiano kwa wahudumu wetu wa ngazi ya jamii watakaokuwa wanapita kaya kwa kaya, nyumba kwa nyumba, kumezesha hiyo kinga tiba hiyo ya usubi na minyoo ya tumbo. Na hivi manispaa bila usubi na minyoo ya tumbo inawezekana. Shime wananchi, tujitokeze kupata huduma hiyo. Na.